Waziri wa Usalama Daktari Fred Matiangi amepuuzilia mbali madai ya naibu Rais William Ruto kwamba kuna njama ya kuwatumia maafisa wa serikali kuiba kura kwenye uchaguzi mkuu wa wiki ijayo. Matiangi badala yake akimkemea Ruto amemtaka kutoa ushahidi wa madai yake. Ben Kirui ana taarifa hii kwa ukamilifu.
Akiandamana na katibu wake Karanja Kibicho pamoja na maafisa wakuu wa usalama, Waziri Fred Matiangi ametaja madai ya Ruto kama ya kushangaza na yasiyo na msingi wowote. Matiangi akimtaka Ruto kutoa ushahidi wa madai yake kwamba kuna njama ya kutumia maafisa wa usalama kuhitilafiana na uchaguzi.
Not a single shred of evidence is presented to back any of those allegations. They are just serious allegations and general statements made without any evidence.
They are not meeting the chiefs to discuss security of the country. They are not meeting the chiefs to discuss matters that are in the line of duty of our chiefs. The chiefs are complaining.
I am not aware, because there doesn't exist a discussion that has happened at the National Security Council authorizing us to meet the chiefs and instruct them to campaign for anyone. And if His Excellency the Deputy President has got evidence to that effect, he should provide it to the public.
Matiangi akisema kuwa mikutano na machifu hayafanyiki gizani bali paruanjani na ni mikutano ya kupanga mikakati ya usalama.
My friends, all meetings we have with chiefs and assistant chiefs are held in public. We either meet in county commissioners' offices, in church halls, in schools.
Vilevile Waziri Matiangi amemkemea Ruto kwa kupaka tope maafisa wa usalama ambao wanajukumika kulinda taifa.
Mr. Maalim, who's being insulted in this case and being accused falsely, is a decorated officer who has an impeccable record, and his file is there for everyone to see.
They are the people holding night meetings to orchestrate and to plan conflict amongst Kenyans. And unfortunately, the President of Kenya is aware.
My friend, even the most rudimentary way of addressing issues, even the most basic of common senses, will tell you that if you allege that a meeting has taken place, supply the dates and say, on 17th of July, at this particular time, Mr. Maalim Mohammed, the Regional Commissioner for Rift Valley, met A, B, C, D.
Na siku tatu zikiwa zimesalia uchaguzi ufanyike, Matiangi amewarai Wakenya kupuuzilia mbali madai ya kusambaratishwa kwa uchaguzi. Kando na kupuuzilia mbali madai yaliyofanywa na naibu rais siku ya Alhamisi, Waziri Matiangi amesema kwamba kikosi chake kiko tayari kutoa usalama siku ya uchaguzi. Ben Kirui, Runinga ya Citizen.